Na shukran sana Grace Kuria. Sasa hivi tuko eneo ambalo lina maonyesho ya kumbukumbu za Rais mstaafu Daniel Arap Moi, hayati Daniel Arap Moi.
Ataongea like for how long?
Na kwanza kabisa kitu ambacho tunataka kuanza kwa kukiangazia ni kifungu hiki cha Biblia ambacho kinaaminika kwamba ndicho cha mwisho ambacho alikinakili kwenye daftari yake kwenye Biblia ambayo amekuwa akiitumia. Sasa nikikusomea tu mtazamaji kile ambacho inaaminika kwamba aliandika kabla ya kuaga: Gate of Heaven, Genesis 28:17, step by step, step by step, I will follow Jesus every day, all the way I will follow Jesus. Ni kifungu cha Biblia ambacho kimepatikana katika Biblia yake ambayo amekuwa akiitumia, ambayo sasa hivi iko ndani ya majengo ya Bunge. Lakini kutueleza mengi zaidi kuhusiana na picha hizi na kumbukumbu hizi, tuna mmoja wa wale ambao ni wahusika. Njoo ujiunge nami hapa, tueleze majina yako kamili, alafu tueleze mengi zaidi, hasa kwanza kuhusu kifungu hiki cha Biblia na maelezo ambayo yako hapa. Majina kamili tafadhali, na unafanya kazi gani?
Asante. Kwa majina naitwa Susan Wanjaria. Mimi ni mfanyakazi wa National Museums of Kenya, and I was a curator for this exhibition, which we created to showcase the life and times of this great man that has passed on, the second president of the country. And we wanted the general public and every person coming to this exhibition aone haya maonesho for remembrance and to inculcate a culture of documenting and showcasing our history and the past for posterity. Yeah.
Hebu tueleze zaidi kuhusu kifungu hiki cha Biblia, mlikitoa wapi na ilikuwa ni lini?
Haya. Tulipoanza kufanya matayarisho kwa haya maonyesho, tuliwasiliana na familia watupatie vitu ambavyo tunge showcase. One of the things we wanted ilikuwa Biblia kwa sababu Moi was very religious. When we got the Bible, ilikuwa Bible yake ya mwisho, his latest Bible, he had many Bibles. And when we opened the Bible, to our surprise, we found this note written in his own handwriting, which we assume is one of the last things he wrote kabla pass on.
Na wewe binafsi ujumbe ambao umejitokeza katika andiko hili ambalo amenakili katika daftari yake, hebu tueleze kinachojitokeza zaidi katika kifungu hiki.
Yeah. Yeah. Actually it was very emotional hata kuiona. Nakumbuka nilipata majonzi when I saw it, because you can just see that he was preparing himself for the next life. Those words, gate of heaven. Maybe I can imagine, maybe he was already visualizing his entry into the next life. Yeah.
Na tueleze zaidi kuhusu hizi picha, labda utupeleke moja kwa moja hii kwanza ya kwanza tunaposonga hivi.
Okay. So this was just a image yenye iko iconic, yenye ina capture the essence of Moi. Alikuwa mtu anajua kujivaa vizuri, sharply dressed always. So this was what we chose as our iconic image kwa hii maonesho. Yeah.
Na picha ya pili ambayo inafuata hapa ni kuhusu nini?
So hapa tunajionea Moi akiwa a young man, different glimpses showcasing the different faces of his life as he transitioned as a young man. Yeah.
Na alafu kisha tukisonga, picha nyingine ambayo tunaona hapa ni picha ya familia. Tueleze zaidi kuhusu picha hii ya familia ya hayati Daniel Moi.
Kuna picha tofauti zinaonyesha Moi as a great family man. Hapa ni na bibi yake na watoto wake. Alafu kuna hii picha kwa kombi aliyoipenda sana.
Hii gari hapa.
Hili gari hapa. Hapa alikuwa anaenda kwa harusi ya huyo dota yake Jennifer. Yeah, na alikuwa always surrounded by many family members. Yeah.
Hebu tueleze zaidi kuhusu picha hizi za familia, mmezitoa wapi na tutarajie zitatumika vipi?
So hizi picha zimetoka kwa different places. There were many stakeholders kwa hii mapangilio ya hii maonyesho. Kulikuwa na National Museums, the Kenya National Archives, the Presidential Libraries and Archives, and other stakeholders kama Kenya News Agencies. Na wote tuliambatana pamoja kuweka hizi picha kwa haya maonyesho.
Na picha ambazo zinafuata tunamuona na viongozi mbalimbali. Tueleze zaidi kuhusu hizi picha. Tunaona pia kuna viongozi wa dini.
Yeah. Hapa ni different glimpses of Moi akiwa raisi. So kama hapa tunamuona na the Pope alipo visit Kenya many years ago na Cardinal Otunga. Hapa tunaonyesha swearing in of judges kwa High Court. So the showing the different arms of the government, the executive, the judiciary, and the parliament.
Na tunaona picha zaidi ambazo ziko hapa, Moi the music lover. Unajua watu walikuwa wanafikiria ni kiongozi ambaye alikuwa serious sana, lakini tunaona amefurahi pale nyuma yake tunamwona mzee Mwai Kibaki.
Yeah. So actually tulipoona hii picha you could see the brilliance akicheka, very wide smiles, na hata hatujawahi ona Kibaki aki smile that much. So it was very nice actually tukifanya hii collection because we went back and we saw things that really brought out the emotional side of the presidency. It's not always serious and politics. There's a light side to the presidency.
Mcheza gitaa.
Yeah.
Naam, na tunapofuata picha nyingine ambazo zinafuata tunamwona akiwa na hayati Jomo Kenyatta. Wakati ule tunakumbuka kwamba alikuwa makamu wake wa rais. Hebu tueleze zaidi kuhusu picha hizi.
So chenye ilikuwa interesting tukichagua hizi picha ni tulipoona hii picha waki nong'onezeana, yeah.
Nong'onezana.
So wako kwa mahali labda kwa kichaka, it's out in the bush, na kuna ile kombi yake Moi, alafu unaona bado wako huko mbali, lakini wana whisper to each other, showing that close confident relationship kati yao wawili. Yeah, and we thought that was very interesting. They had a very good relationship.
Na jinsi ambavyo naona mmenakili kwamba walikuwa na ukuruba mkubwa, walikuwa marafiki wa karibu sana.
Sana. Oh yeah, marafiki sana wa dhati.
Na the politics of Moi, hizi nazo zinahusu nini? Tunamwona pia akiwa pale na naibu rais William Ruto. Songa karibu nami kidogo.
Yeah, hapa tulikuwa tu tunaonyesha different faces of the politics of Moi na the different stakeholders who have been involved in the politics with him. Alafu of essence kuna hii rungu yake, which was a very big emblem of his presidency, na hiyo hilo ua na tai. So hapa tu tulikuwa tuna capture hiyo essence ya the politics of Moi.
Na rungu hii pia tumeiona pale ndani imewekwa karibu na mwili wake. Na kitu muhimu katika taifa lolote ni kuhusu uhusiano na mataifa ya nje. Tunaona jinsi aliendesha uhusiano wake na mataifa ya nje na serikali za nje. Tueleze zaidi kuhusu picha hizi.
Hizi ni picha za different dignitaries wa wageni toka
Mataifa.
mataifa mbalimbali. Hapo yuko na Margaret Thatcher, former PM wa UK. Hapa ni the Queen Mother akiwa akivisit Kenya. Na hapa unaona Moi pia alikuwa amevaa hiyo traditional regalia, hizo nguo za asili. Alikuwa anataka kurepresent Kenya in its best. Na one of the things we're taking from this is to be proud of our culture and document it and inculcate this process of documenting. Yeah, because he lived that way.
Na nyingine ni kuhusu quotes za Nyayo. Naona tingisa kidole nione kama nyinyi ni watu wa KANU. Tueleze zaidi kuhusu hizi quotes, mmezitoa wapi?
Yeah, so kama rais kuna maneno Moi alikuwa anasema na yanakumbuka, watu wanakumbuka hizi mambo. Kama the first one on our list ilikuwa hii siasa mbaya, maisha mbaya, na hiyo kila mtu alikuwa anakumbuka.
Siasa.
Alafu hii tingisa kidole. So hizi ni different quotes kutoka different places tulipata sound bites nini nini, so we said tuzieke ili watu wakumbuke Mzee Moi. Yeah.
Na tunapokaribia kumaliza, tunaona hapa akiwa na wafanyakazi wa biashara ndogo ndogo, kiongozi ambaye anaaminika kwamba alikuwa na ukuruba mkubwa. Unaona pale alipomshika yule mtoto na anamsikiza. Picha kama hizi mnazitoa wapi?
So hizi picha zinatoka mahali tofauti tofauti. Kuna hata individuals. Hii picha ya juu hapa alikuwa kwa kibanda kiosk. Jana jioni niliona mtu ameandika Facebook that huyu mama alikuwa anasema media waoneshe hii picha juu anaishi Eldoret na alikuwa anataka kama ingeonekana hii picha ya Moi akikunywa chai na glasi ikuwe displayed, na kumbe tulikuwa tumeipata hii ilitoka National Archives. Yeah, so it's a great way to even show his connection to the general public.
Na pale karibu na mwisho tunaona picha zake akiwa anampatia mamlaka mrithi wake mwaka 2002 Mwai Kibaki. Tueleze zaidi kuhusu hizi picha, mbona mkaamua kuziweka?
So hii ilikuwa inaonyeshana at the end of a political era. Rais Moi alikuwa the longest serving president, and so this transition into the Kibaki presidency was a memorable occasion, and we had to capture that because it was the end of his presidency. Yes.
Na ile mwisho kabisa ni kuangalia yale ambayo yameandikwa kumhusu katika magazeti mbalimbali humo nchini. Tueleze zaidi na umuhimu wa kunakili picha hizi, mbona mkachagua hizi?
So hivi ndivyo magazeti na yali capture the passing on of Moi. So tulitaka kuonesha hiyo A nation mourns. The country has been in mourning since the late president passed on. Alafu hizi ni prominent quotes na tributes kutoka different people. So kuna ya Uhuru Kenyatta, kuna pia mtu kama Mambo Mbotela, alafu pia even a comedian like Walter Mong'are, the things that they said in giving him his condolences and honoring his memory.
Shukran sana kwa kutuelekeza katika maelezo haya ambayo bila shaka ni muhimu sana katika historia ya taifa. Na mtazamaji, maelezo haya kuhusu historia ya mstaafu Moi yamewekwa mahali ambapo watu wanapitia wanapoondoka kutazama mwili wake katika majengo ya bunge ili kuwaruhusu kuweza kuona na kufuatilia historia yake. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi na kurejesha studio kwake Grace Kuria. Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi hapa katika majengo ya bunge. Shukran sana, lakini pia usisahau kwamba mstaafu Mwai Kibaki anatarajiwa katika majengo haya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo tutakueleza na mengi zaidi. Endelea kutazama.